La bandari. Swala la bandari, mimi ni mmoja kati ya wabunge ambao waliingia kwenye kamati kuchakata swala la bandari. Ndugu zangu ni waombe, ndugu zangu ni wasii, tusidanganywe. Bandari haijauzwa. Bandari haijafanya nini? Bandari haijauzwa. Nikisema tumwache Mama Samia afanye kazi yake, mnielewe. Nyie wote mmekuwa mkilia hapa kwamba hatuna ajira. Nyie wote mmekuwa mkilia hapa kwamba hatuna madawa. Nyie wote mmekuwa mkilia hapa hatuna vifaa tiba. Mama anakuna kichwa. Nifanye nini hayo yote yapatikane kwa wananchi nao waongoza? Kila mtu anatamani ni jinsi gani nihakikishe ninafanya kazi yangu vizuri ili nieleweke. Kwa hiyo yule mama anahangaika kutafuta kadri awezavyo ili aeleweke na wananchi wamuelewe kwamba amefanya kazi na amewatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndiyo maana akaamua kutafuta wawekezaji. Bandari yetu haijauzwa isipokuwa tumepata mwekezaji. Mwekezaji yule anakuja kututoa moja tulipokuwa kutusogeza mbili. Moja na maanisha kwa mwaka tulikuwa tunapata trilioni 7. Lakini yule mwekezaji atakapokuja akawekeza tutapata kwa mwaka trilioni 27. Piga makofi kwa Mama Samia. Hiyo kazi itakapofanyika vizuri kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 27, fedha hizo zitaenda kutusaidia kupata madawa, pesa hizo zitaenda kutusaidia kupata vituo vya afya vingi, lakini pesa hizo zitaenda kwenye mzunguko na watoto wetu wakapata ajira. Kikubwa zaidi, nataka niwape mfano, maana watu wamekuwa wakiongea kwamba bandari imeuzwa, bandari imeuzwa. Waulize imeuzwa shilingi ngapi? Maana wakisema bandari imeuzwa hawana jibu kwamba imeuzwa shilingi ngapi. Mfano wangu nimekuwa nikiwauliza, nyie wote ni wajenzi, mmejenga, mna nyumba. Wote ni wajenzi, mmejenga, mna nyumba. Wewe ukasema una nyumba yako ya vyumba vitatu, lakini vyumba viwili unavitumia wewe na familia yako. Chumba kimoja umeamua kukipangisha. Hapo utakuwa umeuza nyumba? Na wauliza, utakuwa umeuza nyumba? Hapana, kama mnavyosema. Kwa hiyo huo ndio mfano wa bandari yetu sisi wa Tanzania. Maana kilichopo mpaka sasa hivi ni makubaliano kati ya nchi na nchi, nchi ya wale wanaokuja na nchi ya Tanzania, kwamba sasa njooni muwekeze. Baada ya hapo sasa sisi tunaenda kuwapa masharti. Mmekuja kuwekeza, masharti yetu ni haya, ni haya, ni haya. Kati ya bandari na bandari, nchi na nchi, ndio makubaliano yamefanyika. Watakapofika sasa, tunakaa chini, tunawapangisha sehemu hii, mtafanya kwa muda huu, na sisi huku tukiendelea kwa muda huu. Mama Samia ni mtu muwazi, na hawa wanaokuja wanakuja kupanga maeneo hayo hayo. Sasa kwa sababu yule mama ameamua kuweka wazi, kila mtu amejua kwamba bandari sasa tunataka kupangisha kwa staili hii na hii, na kiongozi anayekuweka wazi kwa maendeleo ndio kiongozi mzuri. Uongo kweli? Mama ameamua kutuweka wazi kwamba kuanzia sasa eneo hili litapangishwa kwa staili hii, na sisi sasa tumekubali, njooni muwekeze, ila mtuambie kwa staili hii tutaenda vipi. Hapo hatujafikia, ndiko tunataka kwenda. Watu wamenyenyuka, bandari imeuzwa, bandari imeuzwa.
Hao ni wakoswa hoja. Wakoswa hoja. Naomba mniambie, kabla ya hili swala walikuwa wanaongea nini? Walikuwa hawana hoja. Mama amefanya kazi kubwa na nzuri sana. Kwa hiyo kila mtu au wale wapinzani walikosa hoja ya kuongelea. Kwa hiyo sasa sababu limekuja hilo ndo wameibebelea mgongoni, kichwani na kila sehemu, kwamba sasa ndio hoja yao. Waambieni Watanzania sisi ni waelewa, tunachotaka ni wawekezaji, isipokuwa tunataka kujua wanawekeza kwa staili gani na gani. Nani hataki uwekezaji?
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.